Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali bonyeza button nyekundu chini ya video yako ambayo imeandikwa subscribe, bonyeza mara moja, kisha bonyeza alama ya kengele.
Yes, uhali gani na karibu mfuatiliaji wa YouTube channel yetu ya Nyundo TV. Tuanze kusema shukrani kwa wewe ambaye umekubali kukungua vocha yako na kuja moja kwa moja kutazama video ya Nyundo TV. Pili tuseme shukrani kwa wewe ambaye umekubali kusubscribe YouTube channel yetu, na kama unatazama video hii alafu bado hujasubscribe, nikukumbushe tu wakati unapokuwa unatazama hapo chini kidogo mkono wa kulia kuna maandishi mekundu ambayo yameandikwa neno subscribe. Fanya kugusa hayo maandishi, alafu pembezoni mwa hilo neno ambalo limeandikwa subscribe kuna alama ya kengele. Fanya kugusa hiyo alama ya kengele, na ukishafanya hivyo moja kwa moja ndio utakuwa miongoni mwa watu wa mwanzoni kabisa kuwa wanapata video zetu zote ambazo tutakuwa tunaziposti kwenye YouTube channel yetu. Yes, bana, kwa kuwa tumezamilia kabisa kabisa kukuletea taarifa ya matukio na habari zote ambazo zinakuwa zinatokea kila siku ulimwenguni. Naposema ulimwenguni hapa namaanisha nje na ndani ya Tanzania. Na taarifa ambayo tunayo mezani kwetu ni taarifa ya ugonjwa wa PROFESSOR JAY. Kama inavyofahamika kwamba ni wiki ya tatu sasa tangu PROFESSOR JAY ambaye ni msanii wa Bongo Flava pamoja na aliyekuwa mbunge wa Mikumi kuwa amelazwa kwenye hospitali ya taifa ya Muhimbili. Na mwanzoni kabisa watu walikuwa wanasema kwamba hali ya PROFESSOR JAY ni mbaya. Design kama kila mtu alikuwa anasema la kwake hivyo. Wapo watu ambao walikuwa wanasema hali ya PROFESSOR JAY ni mbaya, wapo watu wengine ambao walikuwa wanasema hali ya PROFESSOR JAY ni nzuri, na wengine walienda mbali zaidi waliweza kusema kwamba PROFESSOR JAY hatupo naye duniani. Lakini yote kwa yote, siku ya leo inakwenda kuwekwa wazi. Na kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram, moja ya wasanii wa Bongo Flava, hapa namzungumzia Billnass Bill Nenga, aliweza kuchapisha ujumbe mzito na mrefu kuhusiana na ugonjwa kamili ama ugonjwa mzima wa PROFESSOR JAY ama Joseph Haule. Na kupitia kurasa yake Instagram, Billnass aliweza kuandika kwamba kaka yetu, kamanda mwenzetu na kiongozi wetu mpendwa Mheshimiwa Joseph Haule ambaye ni PROFESSOR JAY ni mgonjwa yapata wiki tatu sasa, akiendelea na matibabu kwenye hospitali ya taifa ya Muhimbili chini ya uangalizi maalum wa kitabibu. Ni jambo la kutia moyo kwamba anaendelea vizuri ingawa kwa kasi ya taratibu, hivyo tuendelee kumwombea aweze kupona kabisa. Kwa kuheshimu misingi ya right to privacy, kwa sasa imeshauriwa na familia kutoweka hadharani tatizo linalomhusu ndugu huyu PROFESSOR JAY. Ila muda ukifika na familia ikiwa tayari, basi mtajulishwa anasumbuliwa na nini. Pamoja na kwamba familia haijaomba msaada katika kumhudumia PROFESSOR JAY, lakini sisi kama jamii tuna mujibu wa kujali afya yake. Jay ni kaka kwa baadhi yetu, pia Jay ni baba wa familia, pia Jay ni rafiki na ni kiongozi pia, na ni mwanamuziki ambaye sauti yake imeweza kutuburudisha watu wengi pamoja na kukonga nyoyo zetu kwa zaidi ya miongo miwili sasa. Kwa kuzingatia hayo yote, tuna wajibu wa kufanya kwake. Tusisubiri mpaka familia iombe msaada. Tutimize wajibu wetu kumuonesha kwamba tupo pamoja naye katika kipindi hiki kigumu cha kuugua kwake. Mheshimiwa Freeman Mbowe alipovunjika mguu kule Dodoma, vijana wa Bavicha walijichanga fedha kidogo za matibabu wakampelekea nyumbani kwake. Haimaanishi kwamba Mheshimiwa Profesa Mbowe, haimaanishi kwamba Mheshimiwa Mbowe alikosa pesa za matibabu, lakini ni ishara ya upendo na mshikamano kutoka kwa Bavicha kwenda kwa Mheshimiwa Mbowe. Hivyo hivyo kwa ndugu yetu PROFESSOR JAY, tushikamane na familia kuonesha upendo wetu kwake katika wakati huu anapougua. Taarifa zinaonesha Jay anatumia zaidi ya milioni 4 kwa wiki hospitalini. Pamoja na kwamba familia inapambana katika kumudu gharama hizo, lakini si vibaya na sisi tukimshika mkono. Tunaweza kuweka malengo ya kumsapoti matibabu yake kwa mwezi mmoja ujao, wakati tukiendelea kuombea tathmini za kitabibu zikiendelea kupima unafuu na utoshelevu wa huduma za ndani ya hitaji la matibabu ya ziada ama nje ya nchi.
Tujipe challenge ya masaa 72 ambayo ni siku 3 kuanzia leo hadi Jumamosi jioni kumshika mkono ndugu yetu ama msanii mwenzetu. Yes bwana, hiyo ndo taarifa ya ziada juu ya ugonjwa wa Professor Jay kama alivyoweza kuainishwa hapo na Billnass kwamba design kama kuna namba ambazo zimeshatoka kwa mtu yote ambaye kama atakuwa ameguswa na chochote anaweza akachangia. Na ikumbukwe tu kitendo cha kuchangia sio cha lazima, ni kitendo cha hiari, ni katika moja na mbili kuonesha kwamba jinsi gani umeguswa na ugonjwa wa Professor Jay, japo kwamba familia yake ilikuwa hitaji swala zima la kuchanga, lakini wananchi au wasanii wenyewe wameweza kujiorganize wakasema wachange. So mfuatiliaji wa YouTube channel yetu, na wewe kama una lolote, huenda kama una mchango unaweza ukafikisha kutoka kupitia hizo namba ambazo zimeweza kuainishwa. Bwana, hii ni Nyundo TV. Kwa taarifa yoyote ambayo itakuwa inaendelea kuhusiana na Professor Jay, basi tutakuletea moja kwa moja. Thanks for listening.